Fresh na mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mimi niko vyema, Mwenyezi Mungu ananipa afya njema kila siku. Kwa hiyo namshukuru Allah tabaraka wa taala, nipo vyema.
Leo mashairi hakuna.
Mimi siku zote sijawahi kuyakosa mashairi kwenye michezo yoyote. Mimi labda niseme tu matokeo ntume yakubali, ntume yabeba mkononi, tutajipanga vizuri kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya Al Ahly kwa Mkapa Benjamini. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. Timu kubwa imepoteza mechi, haijapoteza mashindano. Kwa hiyo niseme tu wananchi, wananchi msijali, aondoeni matata. Tutajipanga vizuri michezo inayofuata. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, waondoe mashaka. Msimu wa mwaka jana katika kombe la shirikisho hatua ya makundi tulipoteza dhidi ya Monastir, tukafocus kwenye mechi zetu za nyumbani tukawini. Kwa hiyo naamini klabu ya Young Africans itarudi na programu ile ile iliyoitumia katika hatua ya shirikisho mwaka jana, na tutatumia kwenye makundi na tutawini inshallah. Tumecheza vizuri, kila mtu ameona. Kwa hiyo tutajipanga kwenye michezo ifuatayo. Timu kubwa haijapoteza mashindano, imepoteza mechi.
Mmeuona ugumu wa michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika?
Tunajua yani michuano ni migumu, hakuna michuano. Ukishasikia michuano ujue watu wanachuana, kila mtu anatamani wewe unachokitaka. Kwa hiyo michuano migumu, kila mtu anapambania anachotaka. Kwa hiyo niamini tu ni sehemu ya mchezo, ni sehemu ya mchezo.
Ugumu wa Belouizdad ulikuwa maeneo gani hasa kwa namna ulivyotazama mchezo wa leo?
Walitusoma tu vizuri, nadhani walifuatilia Yanga klabu gani imeshakuja msimu mwaka jana pale katika uwanja ule ule dhidi ya USM Alger. Nadhani wametusoma vizuri na katika mechi zetu wametuangalia wapi tuna mapungufu na wameyatumia. Na pengine mimi naamini uchovu wa wachezaji ambao muona Ibra Bacca hajacheza kwenye quality ile tunayoiona na tunayoijua. Ametoka kwenye majukumu ya mechi ya taifa, Aziz Ki Stefani alianza kwenye mechi ya kimataifa ya klabu yake ya taifa, amerudi. Usafiri amechoka, Djigui Diarra ameshindwa hata kuanza. Kwa hiyo uchovu uchovu, lakini tusiseme ndio kisingizio, hapana. Ni sehemu ya mpira, ndio matokeo ya mpira. Timu yako kama inashinda basi kubaliane na kufungwa. Tajipanga vizuri katika mchezo wa nyumbani.
Mng'aro umeshuka kama vile.
Goli tatu tumefungwa. Goli tatu, lakini hazijafunga goli tano kama tulivyofunga wao. Kwa hiyo jambo kama unajua usimcheke mamba kabla hujavuka mto.
Wanafurahia huko, wanachekelea.
Kesho wao wana jambo lao dhidi ya ASEC Mimosas. Na mimi naamini na nawaambia sidhani kama watatoboa.
Kwa nini unadhani kama watatoboa?
Hawana timu ile ya kutoboa.
Wameenda kocha mpya Benchika aliyewanyima ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika.
Benchika atafukuzika.
Kwa nini?
Sasa unajua timu yao bangala bangala.
Anafukuzikaje kwani?
Wewe subiri utakuja.
Chala makombe mpaka Super Cup wamechukua
Chukua Super Cup na timu gani?
dhidi ya Ahly
Dhidi ya Ahly. Ndio walikuwa katika klabu ya USM Alger.
ya Samuel
Okay, basi. Unajua ukichukua kombe katika USM Alger hujachukua kombe ukiwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo mambo kama hayo hapo.
kuja kuwasumbua Young Africa.
Kumsumbua nani? Kwa hiyo namsajili kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tuache hayo. Sisi bwana
Mchezo unaofuata dhidi ya Ahly na tayari mmeanza vibaya. Unadhani mnarejesha heshima yenu tarehe 2 pale Benjamin Mkapa? Ahly ni bingwa mtetezi wa mashindano haya.
heshima tutairejesha. Nikwambie tu mwaka jana dhidi ya Monastir, natoa mfano, tulianza ugenini tukafungwa goli 2 kule. Tukarudi nyumbani tukaanza sistimu yetu ya kushinda mechi za nyumbani. Na naamini National Al Ahly bingwa mtetezi atapotea tu Benjamin Mkapa, na ndio sehemu ya mpira. Sisi kila mtu ashinde kwake. Unaona amefurahia sana. Kwa hiyo sisi tutashinda kwenye mechi zetu za nyumbani.
Namna ambavyo mmepoteza mchezo leo, umetazama kiwango cha wachezaji, unadhani mkirejea pale Lupaso shughuli inakwenda kuwa nzito?
Wachezaji watapumzika na watapata muda mzuri wa kucheza katika mechi dhidi ya Al Ahly na watafanya vizuri. Mimi ninaamini. Kwa hiyo mimi sioni makosa ambayo leo yamefanyika, lakini ni sehemu ya mchezo. Ukishakuwa klabu yoyote kubwa ikishapoteza dunia lazima ijue bwana Yanga amepoteza. Kwa hiyo wanaofurahia wafurahie, wananchi na sisi tunafurahia na tunachekelea, lakini tunahuzunika. Tutajipanga vizuri kwenye mchezo wetu wa nyumbani dhidi ya National Al Ahly.
Nafikiri kwamba Algeria ni sehemu ngumu kwa Young Africans kupata matokeo
Hapana, ni sehemu tu ya mchezo, si ardhi ngumu. Tumepata mwaka jana katika ushindi wa goli 1.
goli moja, lakini leo mmepata matokeo mabovu.
Na ndio maana nakwambia ni sehemu ya mchezo. Hakuna klabu ambayo haijafungwa. Utafungwa ili ujue wapi nipoteleza, nijipange vizuri kwenye mchezo unaofuata. Na ndio mpira upo hivyo. Ukishinda wewe siku zote utajisahau.
Lazima ndio maana Mwenyezi Mungu akimpa mtu uzima anamjaribu kwa kuumwa kidogo kwamba wewe upo na nimekuumba mimi. Kwa hiyo klabu imetengeneza, huwezi kushinda siku zote, kuna siku utafungwa, utajua mimi nimeteleza hapa, na unapofungwa ndio unajua makosa yako wapi nipoteleza ili ujirekebishe.
Huwaga mnatamba kwamba mnatamani kufika fainali. Kwa mwendo huu ambao mmeanza nao mechi zilizosalia, unaiona fainali kwa upande wenu?
Inawezekana, it's possible. Ndio maana nakwambia mfano wangu mzuri dhidi ya Monastir. Sisi tulifungwa, tukadharaulika, tukachekwa, hatuendi popote, lakini dakika za mwisho sisi ndio tulikuwa finalist na tukachukua medali. Kwa hiyo mimi naamini ni sehemu ya mchezo. CR Belouizdad atakuja kwetu na ataona cha moto. National Al Ahly tunaye tarehe 2 ataona cha moto. Nani Umadeama. Kwa hiyo si wote tutapambana nao.
Sawa, karibu tukusikie na maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo. Mmepoteza goli 3-0 ugenini dhidi ya CR Belouizdad.
Sisi ndio kama kawaida yetu. Hata mwaka jana tulipoteza goli 2-0. Lakini nachotaka kukuambia mimi, ona sijaumia sana niko kama shabiki wa Yanga. Kutokana na nini? Nimeona mpira ulivyochezwa. Sio kwamba wametushinda, ni makosa madogo madogo, makosa madogo madogo yaliyojitokeza tu, na ndio maana vimetokea vitu kama vile. Lakini sasa nachotaka kusema kwamba huyu aliyetufunga naamini na yeye mwenyewe atakuja kula hizi tatu Lupaso kama kawaida. Umeona? Sio kwamba hii ni game ya kwanza, alafu of course tupo ugenini. Umeona? Hata mwaka jana tulianza hivyo hivyo. Tulifungwa 2-0. Umeona? Alafu kingine kilichochangia, wachezaji wetu wengi wametoka kwenye fati. Wachezaji wetu wengi wametoka kwenye fatiki. Umeona? Wametoka kwenye timu za taifa, hawako vizuri. Alafu kingine hata ukiangalia golikipa yetu Metacha Mnata, under footwork, umeona zile alizokuwa nazo Djigui Diarra. Kwa mfano, goli la kwanza mimi simlaumu. Lakini ile goli la pili angekuwa mwenye kipa mwenye akili kama Diarra, lazima angecheza nguvu, angesogea ili angecheza ile cross. Ni cross ndogo tu ya chini angecheza. Lakini kutoka not experience, lakini angekuwa Diarra angecheza vizuri. Na hata ile mipira unapomuona Metacha Mnata anarudishiwa, anabutua tu ovyo. Lakini angekuwa hapo mwenyewe Diarra, angekuwa anatuliza mashambulizi yanaanza mwanzo. Umeona? Kwa hiyo mimi wala walionifunga mimi wala sijaumia wala sijatikisika. Kwamba mimi naamini mimi navuka naingia robo.
Shukrani sana.